Munyone Farouk Kibet.
Nyinyi mnajua mkabila hapa Kenya, yeye akiamuka mlima, sijui mlima gani, mlima ama sijui anajiita nini, akilewa anasema ukabila, akiamuka kwa kitanda na bibi yake anatuambia tutapigana sijui Disemba. Shetani afanye nini? Tufanye maendeleo, tukijenga shule, tujenge kanisa, tujenge hospitali, wamama tuulize gavana atusaidie hii mama ya SHA, watu wetu wapate SHA, watoto wawe wengi na waende shule, kesho wawe pilots, wawe president, wawe governor, wawe mjumbe vile wengine wanakuwa.
Mimi nataka kumwambia Rigathi Gachagua, kuwa na tabia nzuri, acha mambo ya kukokanisha Wakenya, acha mambo ya kuweka vita. Wewe ulipatiwa nafasi na Mungu ukawa naibu wa rais, lakini kazi yako ilikuwa ni matusi, kazi yako ilikuwa ni kutukumbusha sisi hatuna shares. Sasa tumepata viongozi, tunamshikilia na Rais William Ruto, na sisi tuko hapo na kuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele.
Wale wanakuja kuwaletea siasa ya chuki, siasa ya uchochezi. So wale wengine mnasikia huko wakipiganisha watu, wakituambia oh, hawa sijui ni watu wa lake, hawa ni wa mlima. Si hata hapa nimeona mko na milima mingi. Kwanza hii milima yenu ni mingi kuliko ile yetu moja, na ile sio yetu, hiyo inaitwa Mount Kenya, ndio haikuitwa Mount Nyeri ama Kirinyaga, iliitwa Mount sababu ni mlima yake ya Kenya. Tusikubali wakabila wale watu wanaeneza siasa za chuki na ukabila na uchochezi wapate nafasi kwa siasa za Kenya. Tuendelee na kuunganisha Wakenya, tuzingatie yale mambo tuliyoelezea maendeleo. Ikifika wakati wa uchaguzi tutakuja tupige siasa, lakini hata siku hiyo sisi tutakuja na ajenda ya mpango wa kazi ya raia, sio mambo ya matusi hiyo nayosikia wanaeneza. Wakati ulikuwa deputy president, term ya kwanza ikakushinda kumaliza sababu ya siasa ya uchochezi, siasa ya ukabila, chuki na mambo ya kugawanya nchi, ukafukuzwa na bunge. Hata hukumaliza half term, wewe ulifanya quarter term, ati alafu unasimama unaambia wengine ati one term. Si wewe ndio umezoea one term? Mimi naona hata ile siasa unafanya saa hii ya upinzani, wale mnafanya na wao, sababu mimi huwa naangalia saa ingine hii watu ya mtandao wanaandika nini. Nimeona watu wa yule mkabila sasa wameanza kupigana sijui na watu wa Matiang'i, na wanapiga watu wa Matiang'i sababu yule mkabila anafikiria yeye tu ndiye anafaa. Mimi naona watalimana huko. Hii one term hata kwa opposition hawawezi maliza, watakuwa wamefurushana na imesambaratika, na tunaendelea na tu. Nyinyi mmesema hapa ni two term.
Na tukisikia watu wanaleta ukabila tutakubali? Mimi nataka tu kuambia nyinyi, kwa sababu tumeanza kuona watu wakikuja hapa nia yao ni mbaya. Kwa sababu kama unataka kusaidia, kwa nini unakuja kutukana viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi? Sio ni mbaya? Na nyinyi mtakubali? Sisi tunasema marafiki zetu wanaweza kuja, wako na kikatiba, wanaweza tembea pale popote, lakini kuja kutusi viongozi, hiyo hatutakubali. Ama nyinyi mtakubali?
Sasa leo nimeona wakisimama wakisema kwamba ati rais anapeana orders, sijui nani anapeana orders, mtu sijui anaenda kufa. Wacha nikuambie, we have an independent country and with independent bodies. National Police Service iko independent, wako na Inspector General of Police. IPOA iko independent. Ni unfortunate kwamba tulikuwa na kisa moja ya kifo ya kijana mmoja ambaye aliuawa kule kwa cell. But we cannot use that death kupanga siasa yetu ya ukabila. Hatuwezi tumia, ni mbaya. Kijana aliumia, mtu alimuua, na tunasema kwamba wale walimuua washikwe. But you cannot use that one kuincite wananchi, kuincite wananchi against police,
Kuincite wananchi against viongozi wao, hatunatumia tu hiyo peke yake. Tunasema pia sisi yule ambaye aliua yule kijana kwa sel ashikwe, lakini kwa sababu kuna IG hapo, kuna deputy IG, mna target officer fulani senior, ati kwa sababu unaogopa sijui nini. Tunawaambia shetani ashindwe. You cannot be targeting an individual. Wachana na independent bodies waendelee na investigation zao. Tumeelezwa kwamba yule OCS ameshikwa. Tumeelezwa ya kwamba kuna yule officer alikuwa huko ndani ameshikwa. Si mtulie, mungoje investigation iishe. Mnaleta siasa kwa polisi. Yule whoever is mentioned mwenye atashikwa. Lakini sasa mnaanza mapema, oh sijui nini nini nini, sijui tunataka sijui Lang'ata aondoke, sijui tunataka namna gani. Si mungoje investigations. Si mtulie. Fujo ni ya nini? Na kuenda kwa street kuharibu magari, kuenda kwa street kutusi kila mtu. Na sisi tunaambia polisi wa Kenya, msikubali town zetu ziharibiwe. Kama OCS ameshikwa, kama yule mwenye alikuwa kwa duty ameshikwa, mbona unaenda kwa street kuchoma gari ya mtu? Mbona unaenda kuharibu gari ya serikali? Mbona unatusi rais? Mbona unakosea? Ati kwa sababu unataka tutishie William Ruto? Ala, hata William Ruto ni mtoto ya mtu bwana. Hapana, hapana. Hata yeye ni mtoto ya mtu. Haiwezi kuwa ya kwamba kwa sababu yeye saa zingine anaonekana mpole, anaongea kwa upole, wewe unaenda kila mahali ukishika microphone, ukiulizwa ni nini utafanya huko mbele, kazi yako ni kusema sijui one term, one term, one term kitu gani wewe?